أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ibadallah, nakuhusieni kwanza kama inavyostahiki nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu hapa duniani na akhera tunapoelekea hayapatikani kwengine isipokuwa katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, kama tunavyojua tupo katika Rabiul Awwal mfungo 6, ni mwezi ambao kwamba amezaliwa bwana wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waislamu katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi wamo katika kusherekea mazazi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi kwa kuungana nao tutagusia kidogo katika swala zima za kumswalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malaika wake wanamswalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi enyi mlioamini mswalieni bwana mtume na mumtakie rehma na amani ziwe juu yake. Wa maana salatu Allahi azza wa jalla ala nabii, na inapozungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia mtume wake rehma na amani, ai hii inamaanisha kwamba thanauhu inda almalaika, hii inamaanisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake mbele ya malaika. Wa salatu almalaikatu ala nabii, na sala ya malaika juu ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, ai duauhum lahu bi an yuthna Allahu alayhi, hii inamaanisha ya kwamba malaika wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kumsifu mtume wake. Wa yakunu atharu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na inakuwa athari ya kumsalia mtume rehma na amani zimshukie juu yake, ta'dhim Allahu lahu fi dunya bi'ala dhikrihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza na kuifanya miongoni mwa dhikri iliyokuwa kubwa kabisa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika surati al-Inshirah, wa rafa'na laka dhikrak, na tukalinyanyua jina lako. Wa idhaharu dinihi, na vile vile kutajwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa kudhihirisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtu anapoingia katika Uislamu lazima atamke shahada mbili, na miongoni mwa shahada hizo ashuhudie kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake na ni mtume wake. Yani anatakiwa aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala ameambatanisha baada ya kutajwa yeye akaambatanisha na mtume wake vile vile atajwe. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala wa rafa'na laka dhikrak wa ibqa'i shari'atihi, na hii itaendelea kuwa ni sheria mpaka siku ya mwisho, na yoyote yule ambaye kwamba atakayekanusha hii shahada mbili ndio sababu ya kwake yeye kutoka katika Uislamu. Wa fil akhirati biijzali mathubatihi, na siku ya akhira Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumlipa mtume wake mema yake, wa tashfi'i fi ummatihi, na vile vile kuja kuombea ummati wake, wa ibdai fadilati bil maqami al mahmuda, na kubaki katika kisimamo ambacho kwamba kinachopendezesha. Na hii kuja kuombea mtume sallallahu alaihi wasallam umati wake, na sisi tumepewa amri kila baada ya adhana tunatakiwa tumuombee Allah, tumuombee mtume sallallahu alaihi wasallam aje kuombea umati wake siku ya kiyama. Wal malaikatu tasalu Allahu bidhalika, na kufanya hivyo malaika vile vile na wao wanaendelea kumuombea, kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtume aje kuombea umati wake. Wa amma salatu almu'minina alayhi, na ama sala ambayo kwamba wa amma salatu almu'minina alayhi allati amara Allahu biha, na ama sala ambayo kwamba tumeamrishwa waumini mimi na wewe kuja kumswalia mtume biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni bwana mtume na mumtakie rehma na amani ziwe juu yake. Ai, hii inamaanisha ya kwamba ud'u rabbakum ayyuhal mu'minuna, muombeni dua, ud'u rabbakum, muombeni waumini, ud'u rabbakum, muombeni mola wenu, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, an yusalli Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amswalie mtume wake, wa yarfa'u qadrahu, na aunyanyue utaji wake. Wa amma maana taslimina ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na ama kumtakia amani kwetu mtume rehma na amani zimshukie juu yake, famaanahu, hii inamaanisha kwamba sualu Allahu an yusallima nabii, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu amshushie amani bwana mtume rehma na amani zimshukie juu yake. Idha salam, kwani hii amani ismun min asma'illahi ta'ala, ni jina, ni miongoni mwa majina 99 matukufu ya Mwenyezi Mungu. Fa idha qala almu'min, basi atakapokuja kusema muumini, Allahumma sallim ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mshushie amani bwana wetu Muhammad. Fakaannama qala, huyu anahesabika ni sawa sawa kama amesema Allahumma aktib li Muhammad fi da'watihi, e Mwenyezi Mungu muandikie Muhammad katika ulinganio wake, wa ummatihi, na ummati wake, wa dhikrihi, na utajo wake, assalamu min kulli naqsi, amani, yani umteremshie amani kwake yeye pamoja na umati wake na vile vile da'wa yake. Salamun min kulli naqsin, amani ambayo kwamba inaondokana na kila upungufu. Fatazdadu da'watuhu ala mumarri al-ayami uluwa, basi unaendelea utajo wake kadri ya siku zinapoendelea kukua. Wa ummatuhu takathuran, na vile vile kadri siku zinapokwenda na ummati wake unazidi kukua. Wa dhikruhu irtifaan, na vile vile utajo wa bwana mtume unazidi kunyenyuka. Fa salatul mar'u ala nabii, basi swala ya mtu juu ya mtume rehma na amani zimshukie juu yake, huwa dua, hii inahesabika kama ni dua. Birafi'i hadha ad-dini wa ului sha'nihi, au kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuinyanyua hii dini na kukua shani yake. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, laqad urida fi salati ala an-nabii al-karim, kwani imepokelewa katika kumswalia mtume rehma na amani zimshukie juu yake, fadhlun adhimun wa ajrun kabir, fadhila zilizokuwa tukufu na ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Wa min dhalika, basi kutokana na hayo, anna man salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam mara, yule ambaye kwamba atakayemswalia mtume rehma na amani zimshukie juu yake mara moja, sallallahu alaihi ashara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mtu huyu mara 10. Hii ndio formula ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatumia katika kulipa wale wanaofanya mema. Yoyote yule ambaye kwamba atakayefanya jema moja, basi Allah kiwango cha chini anaanza kulipa kwa 10, na Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha kulipa mpaka inafikia kadri ya mtu kulipwa mara 700, inategemeana na ikhlasi yake na amali alivyoifanya. Itakuwa kitu cha kushangaza siku ya Kiyama yule ambaye kwamba mema yake yatakuwa madogo kuliko yale maovu yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala unapofanya jema moja, yeye anakulipa 10 mpaka mara 700. Na unapofanya ovu moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa lile lile moja. Na utakaponuia kufanya jema na usilifanye, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa kama umelifanya. Na kama umetiania kufanya ovu na usilifanye, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa lile lile, hakulipi kitu kama hujakifanya. Sasa iweje maovu yako yashinde mema yako? Ibadallah, laqad urida fi salati ala nabii alkarim fadlun adhimun wa ajrun kabir. Wa min dhalika anna man salla ala nabii marra, yule ambaye kwamba atakayemswalia mtume rehma na amani zimshukie juu yake, sallallahu alayhi ashara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10. Fa fi sahihi al-Muslim an Abi Huraira, kutoka katika sahihi al-Muslim kutoka kwa Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba hakika mtume rehma na amani zimshukie juu yake anasema, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashara, yule ambaye kwamba anayeniswalia mimi mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia yeye mara 10. Fallahu yuthni ala man salla ala nabiyihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsifu yule ambaye kwamba anamswalia mtume wake. Wa yuhsinu dhikruhu fi mala'in akhir, na anaufanya uzuri ule utaje wake katika vikao vilivyokuwa bora kabisa, vikao vya malaika. Wa min dhalika, basi kutokana na hayo ndugu wa Islam, anna almusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba atakayemswalia mtume rehma na amani zimshukie juu yake, tuktabu lahu bikulli salatin ashara hasanat, yule ambaye kwamba atakayemswalia mtume mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mema 10. Watamha anhu ashara sayiat, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi 10. Ruwiya an-Nasa'i an Abi Buraida radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Nasai kutoka kwa Buraida Radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake anasema, man salla alayya min ummati, yoyote yule ambaye kwamba atakayenisalia katika ummati wake, salatan mukhlisan min qalbihi, swala ambayo kwamba moyo wake utakuwa upo safi kabisa, umepukana na hasadi, yale matatizo yote yanayosababishwa na moyo, chuki, wasiwasi, yote yale ambayo kwamba yanauchafua moyo, sallallahu alayhi biha ashara salawat, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia huyu mtu mara 10. Warafaahu biha ashara darajat, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atampandisha daraja 10. Wa kutiba lahu biha ashara hasanat, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia mema 10. Wa maha anhu ashara sayiat, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi 10. Tunaona ya kwamba kumswalia kwako mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ofa zilizokuwa mara 40. Wa min dhalika, basi kutokana na hayo, anna man kana mukathiran min as-salati ala nabii, yule ambaye kwamba atakayekuwa anakithirisha zaidi kumswalia Mtume, rehma na amani simshukie juu yake, fa innahu min aula nnasi manzilatan bihi yaum alqiyama, basi huyu atakuwa karibu zaidi na Mtume siku ya Kiyama. Na tunapozungumzia siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika surati Al-Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mtu atakuwa anamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na siku ambayo kwamba mtu anamkimbia rafiki yake na wanawe vile vile anakimbia. Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nu yughnihi, hii ndio siku ambayo kwamba kila mtu atakuwa na jambo lake ambalo kwamba linamtosheleza. Allah anaelezea kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi siku hiyo ataenda kuigomboa mwenyewe, kuitoa rehani mwenyewe nafsi yake. Kwa hivyo hii siku ambayo kwamba watu watakuwa nakimbiana, wewe unaonaje? Kwa vile kumswalia kwako Mtume utakuwa karibu naye. Hii ndio itakuwa sababu ya kwako wewe, au ni tiketi ya kwako wewe kukuwezesha kuingia peponi. Ruya Tirmidhi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake amesema, inna aula nnasi bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salati, hakika wale ambao kwamba watakaokuwa karibu nami zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba wanaokithirisha kuniswalia mimi. Tumswalie Bwana Mtume. Wa min dhalika, basi kutokana na hayo, anna man salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika wale ambao kwamba watakaokuwa wanamswalia Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, wa akthara minhu, na wakawa wanakithirisha wanafanya zaidi katika kumswalia, fa innahu yu'ta ataan adhiman, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa duniani atampa mambo yaliyokuwa makubwa kabisa. Wa yukfa sharran jasiman, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye maradhi, kwa kuwa anamswalia Mtume, basi Allah subhanahu wa ta'ala anayaondosha maradhi yao. Faqad ruwiya Tirmidhi, basi imepokelewa kutoka kwa Tirmidhi an Ubay bin Ka'b qala, kutoka kwa Ubay bin Ka'b amesema, qultu ya Rasulullah, nilimwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni aktharu salati alayka, hakika mimi ninakithirisha sana katika kukuswalia wewe. Fakam aj'alu laka min salati, basi nifanye mara ngapi katika kukuswalia wewe? Ai min duai li nafsi, yani katika kukuombea wewe. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma shita, utakavyoweza. Qala qultu rubu, Ubay akamwambia nikuswalie robo ya siku yangu. Qala ma shita fa in zidta fa huwa khairul lak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utakavyoweza, lakini ukizidisha basi itakuwa ni kheri kwako. Qultu nisfu, nikae nusu ya siku katika pilika zangu nikuswalie wewe. Mtume akasema qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairul laka, Basi utakavyoweza, lakini ukizidisha ni kheri kwako. Qala qultu fathuluthain. Ubay bin Ka'b anaendelea kusema basi thuluthi mbili ya siku nikusalie. Mtume anamwambia ma shi'ta fa in zitta fa huwa khairul lak, utakavyoweza, lakini ukizidisha inakuwa ni kheri kwako. Qultu, Ubay akasema aj'alu laka salati kulliha, mimi takuwa siku yangu nzima katika pilika zangu nakusalia wewe. Qala, Mtume akasema idha takfa hammak, basi Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee matatizo katika mambo yako, wa yaghfir laka dhanbak, na kuondoshee akufutie madhambi yako. Kwani hivi sasa inaonekana vifo vingi ni vinavyotokezea katika maisha haya tunaokwenda, mtu tunachangiwa kutokana na msongo wa mawazo. Inawezekana mtu ana maradhi, matatizo, madeni, watoto, yanamsababishia haya yote kuweza kusababisha kifo chake. Lakini wale ambao kwamba watakaokuwa anamswalia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala matatizo haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, inna minal jafai bin nabii wa taqsiri nafsi fi haqqi nafsi, hakika wale ambao kwamba watakaokuwa na nyoyo zilizokuwa kavu na kuzidogosha nafsi zao, an yudhkara alayhi salatu wassalam, pale ambapo kwamba anapotaja Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, thumma la yusalli alayhi, kisha ambapo kwamba na wao wasimswalie wakanyamaza kimya. Waqad ruwiya at-Tirmidhi wan-Nasa'i, kwani imepokelewa kutoka kwa Tirmidhi na Nasa'i, anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume rehma na amani zimshukie juu yake anasema, al-bakhil man dhukirat anhu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye kwamba nimetajwa mbele yake alafu na yeye asiniswalie. Tumswalie bwana Mtume. Baruya Ibn Majah, bali imepokelewa kutoka kwa Ibn Majah annahu alayhi salatu wassalam qal, kwamba hakika yeye Mtume rehma na amani zimshukie juu yake anasema, man nasiya salati alayya, yule ambaye kwamba atakayenisahau mimi katika kuniswalia, khati'a tariqa aljanna, huyo njia peponi ameikosea, amepita njia iliyokuwa sio. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, واقتفى أثره ومن استنى بسنته واهتدى بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وتمسكوا بالإسلام بالعروة الوثقى، وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. واعلموا عباد الله أن خير الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا ورسولنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين. اللهم وارض عن خلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقي صحابته يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر اللهم من نصر الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمة الإسلام أمرا يعز فيه أهل طاعتك ويعافي فيه عن أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء.
Allahumma aminna wal muslimina ammatun fi awtanina wa aslih a'immatina wa walati umurina. Allahumma waffiq imamina bitawfiqika وسدده بتسديدك وأصلح بطانتك يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن من عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وادعوه إنه هو البر الرحيم. وأقم الصلاة.